Tega hii kaboni.
Kutoka Kwale tuelekee Kilifi ambapo chama cha PAA kimepata pigo baada ya wanachama kadhaa walio na ushawishi kugura chama hicho na kujiunga na chama cha ODM kaunti ya Kilifi. Wanachama waliohamia ODM kutoka Kilifi wanasemekana wamefanya hivyo ili kumuunga mkono gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro pamoja na serikali pana. Wanachama hao wanasemekana kufuata agizo la kuvunjwa kwa vyama vidogo na kuunga mkono UDA na ODM ili kustawisha serikali pana. Hatua hiyo imetajwa kuwa pigo kwa aliyekuwa waziri Aisha Jumwa ambaye aligura chama cha UDA na kujiunga na PAA ili kuweka harakati za kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Kilifi mwaka 2027.
Matarajio yetu na ile chama vile tulikuwa tumeadaiwa, tulikuwa tumefanya kuadaiwa, hayakutimilika. Tulikuwa tunaambiwa tukiwa na chama chetu tutajengewa barabara, tukiwa na chama chetu tutafanyiwa hivi. Lakini bwana gavana, mimi naona wewe unatengeneza barabara zile zinazokuhusu pasipo na chama cha PAA. Naona rais anatufanyia mambo makubwa hata affordable housing pasipo na chama cha PAA. Aliyepewa wadhifa huko juu ambayo sijui ni namba 4 amesinzia, hata hakuna mtoto mmoja analipia school fees ndani.
Kingi, umekuwa gavana wa miaka 10 hapa Kilifi. Zile tabu tunazozipata wewe ndio ulizichangia. Ni yeye si yeye? Huyu Mung'aro ana miaka mingapi? Mitatu sasa anashika mwaka wa 4. Ni kweli si kweli? Yuno muho wa miaka 4 nikupa makalange we. Sasa Gavana Kingi, ulikuwa miaka 10 kama gavana. Huruhusiwi ama ni aibu kwako kuongea matatizo ya watu wa Kilifi.
Nitawaweka mahali kwao hawa watu wote hawa wanapiga mdomo hawa, kwa sababu nawajua vizuri sana, nawajua vizuri sana. Watu wamepewa milioni 100 wakaiba 50, ukiwapa bilioni. Unajua mimi yote semeni na waniseme sana, lakini sijaandika taarifa polisi na sioni nikiandika moja karibuni, kwa sababu mimi si mwizi.
Na usalama umeimarishwa.